Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika jalsa iliyopita tulisimama kwa mujibu wa kitabu chetu katika ukurasa wa 8 katika maneno yake muallifu rahimahullahu ta'ala aliposema, wa hadha at-tauhid huwa ma'na qawlika la ilaha illa Allah. Tunaanzia hapo. Wa hadha at-tauhid, na hii tauhidi akimaanisha tauhidul uluhiyya, huwa ma'na qawlika la ilaha illa Allah, ndiyo maana sahihi ya hii kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kama Muislamu kwamba unaposema la ilaha illa Allah unathibitisha tauhidi ambayo ni tauhidul ibada au tauhidul uluhiyya, sio tauhidul rububiyya. Maana sahihi ya la ilaha illa Allah ni la maabuda bihaqqin illa Allah. Akasema fa innal ilaha indahum, kwa sababu al-ilah, huyu Mungu anayekusudiwa, indahum, kwao, akina nani? Akimaanisha mushrikina wa mwanzo. Pakitajwa ilah kwao wao, anayekusudiwa yuqsad huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur, anakusudiwa yule ambaye ni mkusudiwa kwa ajili ya mambo haya tuliyoyataja, sawaun kana malakan au nabiyan au waliyan au shajaratan au qabran au jinniyan. Mushirikina wa mwanzo pakitajwa neno ilah wanaelewa ile maana sahihi ya la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqqin illa Allah. Sawa sawa wawe wanamkusudia malaika au nabii au wali au mti au kaburi au jini. Lam yuridu anna al-ilaha, hawakuwa wakikusudia mushirikina wa mwanzo kwamba neno ilahi kwao huwa al-khaliqur raziqul mudabbir. Hawakuwa na maana hiyo, walielewa maana sahihi ya la ilaha illa Allah. Hawakuwa wakimaanisha kwamba unaposema al-ilah kwa maana ni yule anayeumba, anayeruzuku, anayeendesha mambo. Fa innahum, kwa sababu wao hao washirikina, ya'lamuna anna dhalika lillahi wahdahu. Ili lipo katika maumbile tu, mtu anajua sawa, hilo ni la Allah peke yake. Swala la kuumba, kutoa riziki, kuyaendesha mambo ya waja wake, hili wanajua kwamba ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innama ya'anuna bil ilahi, bali si vinginevyo isipokuwa ni hivi, ya'anuna bil ilahi, wanakusudia kwa kule kusema al ilah ma ya'ni al mushrikuna fi zamanina bilafdhi sayyid, yale yale wanayoyakusudia washirikina wa zama zetu pale wanapotumia neno sayyid. Anasema washirikina wa zama zetu wakitaja zama zake zile, bali hata zama zetu hizi, wale waliofungamana na ibadatul qubur, watu wanaoabudu makaburi, wanaoadhimisha makaburi, wanaoadhimisha watu wema na kuwatukuza, wakisema hawa ni waheshimiwa, hawa ni mabwana wakubwa, hawa ni mawali. Si wanatumia matamko hayo? Tunatambua thamani yao, hawa ni watu watukufu. As-sayyid, bwana mheshimiwa, mtukufu, wanakusudia yale yale. Kwa hiyo ukisema sisi huyu tunamfuata na kumheshimu kwa sababu yeye ni bwana mkubwa, maana yake tunaamini kwamba wewe unaitakidi kwamba huyu anayo haki ya kuabudiwa na kuheshimiwa na kutukuzwa, jambo ambalo ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faatahumun nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akawaijia au akawaendea, yad'uuhum ila kalimati tauhid, akiwalingania katika kalimatu tauhid, wa hiya la ilaha illa Allah, na neno lenyewe hili la tauhidi ni la ilaha illa Allah. Wal muradu min hadhihi alkalima, na makusudio sahihi katika neno hili la la ilaha illa Allah, maanaha la mujarradu lafdhiha, kinachokusudiwa katika hii kalima ya la ilaha illa Allah ni yale maana yaliyobebwa ndani ya neno hilo, sio tu maneno kuyatamka. Kwa sababu kutamka la ilaha illa Allah ni jepesi, hata munafikuna wanatamka, hata kafiri anaweza akasema la ilaha illa Allah. Lakini muradi wa hii kalima maanaha ni yale maana yake ya ndani yaliyobebwa ndani yake. La maabuda bihaqin illa Allah, hakuna mwenye haki ya kuabudiwa ila Allah. Ibada kwa maana yake pana. Usitoe baadhi ya mambo katika ibada ukasema hawa nao wana haki ya kuombwa, ya kuheshimiwa, ya kutukuzwa, ya kuwawekea nadhiri. La, hizi zote madamu ni ibada, ni mahdhu haqi llahi jalla wa ala, ni maalum tu kuwa ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Walkufaru aljuhal, Sheikh akasema na makafiri ambao ni juhal, wajinga, yaalamun, wanajua au walijua, anna murada an-nabii sallallahu alayhi wasallam bihadhihi al-kalima, kwamba makusudio ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa neno hili, neno gani? La ilaha illa Allah, huwa ifradu Allahi ta'ala, ni kumfanya wapekee Allah subhanahu wa ta'ala, bitaalluqi bihi, kwa kujifungamanisha naye. Kwamba unaposema la ilaha illa Allah umechukua ahadi ya kujifungamanisha na Allah kikamilifu. Walielewa hivyo, na ndio maana hawakuwa wepesi kuikubali la ilaha illa Allah. Hawakuikubali kiwepesi. Kwa nini? Kwa sababu walielewa kwa maana yake pana. Sasa nyoyo zao bado zimefungamana na waungu wao. Ukikubali la ilaha illa Allah, maana yake hakuna kingine tena kitakuwa na nafasi ya kuheshimiwa, kutukuzwa katika hivyo walivyokuwa wakiviabudu. Kwa hiyo wakawa wagumu. Ndio maana wakasema aja'ala al-alihata ilahan wahidan, hivi huyu Muhammad anataka kufanya mkusudiwa awe ni mmoja tu? Inna hadha la shay'un ujab, jambo hili ni la ajabu. Vipi awe ni mmoja peke yake? Kwa nini? Kwa sababu misingi waliokuwa nayo wanamwamini huyo muumba wa mbingu na ardhi, mwenye kuruzuku, mwenye kuteremsha mvua, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha, wanamwamini. Lakini walikuwa na sehemu ya ibada wanazielekeza kwa hao waungu wao wengine. Sasa alipoambia qulu la ilaha illa Allah, walielewa vizuri la ilaha illa Allah, ndio maana walipata tabu kuikubali, kwa sababu wanaamini tukisema hii la ilaha illa Allah waungu wetu hawana nafasi tena. Qala lahum qulu la ilaha illa Allah qalu aja'ala al-alihata ilahan wahida, anajalia Muhammad mkusudiwa awe mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili ni jambo la kustaajabisha. Kisha akasema fa idha arafta, ikiwa utaelewa na ukatambua, anna juhala al-kuffar ya'rifuna dhalik, kwamba wale majahil katika makufar walijua hilo. Lipi? La kwamba la ilaha illa Allah ukitamka umejisalimisha kikamilifu kwa Allah. Falajab, basi na ustaajabu, mimman yadda'i alislama, kwa wale wenye kudai ni Waislamu, wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi alkalima, Hali ya kuwa hajaelewa tafsiri ya hii neno la ilaha illa Allah, ma arafahu juhalul kafara, ile tafsiri walioelewa majahili wale mushrikuna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa anachotaka kukieleza Sheikh ni kwamba wako Waislamu wengi hawajaelewa maana ya la ilaha illa Allah, na kwa hiyo wamezidiwa hata na akina Abu Jahal. Walielewa la ilaha illa Allah vizuri, ndio maana walikuwa na msimamo kwenye miungu yao, hawakutaka kuiacha kwa sababu walikuwa hawajawa na utayari. Walijua ukisema la ilaha illa Allah umejivua katika vyote vinavyoabudiwa kinyume na Allah, unamtumikia Allah peke yake, mkusudiwa wako awe ni Allah peke yake. Kwa hiyo ndio akasema utastaajabu mimman, kumstaajabu yule ambaye yadai alislama, anadai Uislamu, anadai kuwa ni Muislamu, wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi alkalimati, hali ya kuwa hajui chochote katika tafsiri ya neno hili la la ilaha illa Allah, ma arafahu juhalul kafara, tafsiri ile sahihi walioelewa majahili katika makafiri. Bali yadhunnu, bali anadhani Muislamu ambaye bado anachanganya changanya mambo, anasema la ilaha illa Allah lakini bado ni mshirikina, anasema la ilaha illa Allah bado ni mpiga ramli, anasema la ilaha illa Allah lakini anavaa hirizi, anasema la ilaha illa Allah hajajua riziki yake iko wapi, anasema la ilaha illa Allah hajui nani ameshikilia mambo yake na kuyaendesha. Bali yadhunnu, anadhani anna dhalika huwa at-talaffudhu bihurufiha, kwamba hii kalima ni kutamka tu herufi zake ukasema la ilaha illa Allah, min ghairi i'tiqadi alqalbi, pasina kuitakidisha moyo, bishai'in min almaani, kwa chochote katika maana zake. Walhadhiqu minhum, na yule anayeonekana ni mjanja zaidi katika watu hao. Watu gani? Wale Waislamu ambao hawajaelewa hii la ilaha illa Allah, wanaodhani kwamba ukitamka tu haya maneno imetosha. Aliyejua zaidi miongoni mwao, yadhunnu anna maanaha, ni yule anayedhani kwamba maana ya hii kalima unaposema la ilaha illa Allah kwamba maana yake ni hii, la yakhluqu wala yarzuqu illa Allah. Wako Waislamu wengi tu ambao wanaelewa kwamba tauhidi ni kuamini kwamba Allah yupo, ndiye ameumba, ndiye anaendesha mambo yetu, ndiye amemiliki riziki zetu, basi. Hii maana hata makafiri wanaijua na wanaikubali. Kwa hiyo makusudio ya hii kalima ni kule kutambua nani muabudiwa wa haki. Hiyo ndiyo maana la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah. Ndio akasema bal walhadhiqu minhum, na aliye mjanja miongoni mwao, yadhunnu anna maanaha, ni yule anayedhani kwamba maana ya hii kalima la ilaha illa Allah, la yakhluqu wala yarzuqu illa Allah wala yudabbiru al-amra illa Allah, na kwamba hakuna mwenye kuyaendesha mambo ila Allah. Fala khaira. Sheikh akahitimisha kwa kusema basi hana khairi yoyote fi rajulin, hakuna khairi kwa mtu ambaye juhalul kuffar, makafiri ambao ni majahil, a'lamu minhu bimaana la ilaha illa Allah, wanaijua zaidi maana ya la ilaha illa Allah kuliko yeye. Yani Muislamu ambaye hajaelewa maana ya la ilaha illa Allah, ile maana iliyokusudiwa, hana kheri yoyote. Vipi? Kwa sababu ikiwa makafiri wanaelewa maana ya la ilaha illa Allah, ndio maana wameng'ang'ania misimamo yao, hawajataka kuachia misimamo yao, kwa sababu wanajua wakilitamka neno hili linawatoa huko waliko, wanatakiwa wasimame wapi, wanajua. Sasa vipi Muislamu wewe ambaye umetamka la ilaha illa Allah lakini bado unayachanganya mambo? Umetamka la ilaha illa Allah bado umeshikilia mizimu na matambiko ya kwenu, hutaki kuyaacha. Wakati wa matatizo, mambo yakikuharibikia, shughuli zako zikienda kombo, mkisibiwa na mtihani ya maradhi, mnakwenda kutambikia, bado hujajua la ilaha illa Allah. Mushirikina wa mwanzo wanaijua zaidi la ilaha illa Allah kuliko wewe.
Baada ya hapo Sheikh akaingia katika masala ya wujubu khawfi almu'min min alwuqu'i fi shirk, ulazima wa Muislamu kuwa na hofu ya kujikuta ametumbukia katika ushirikina. Akasema rahimahullahu ta'ala, idha arafta ma dhakartu laka ma'rifata qalbin, ukiyajua niliyokutajia huko nyuma, ukayajua ukayaweka kwenye moyo wako, ukayajua vizuri, wa arafta shirka billah, na ukaijua vizuri shirki ya kumshirikisha Allah, alladhi qala Allahu fihi, shirki ambayo Allah ameizungumzia akaitahadharisha pale aliposema katika surati An-Nisa aya 48, inna Allaha la yaghfiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamehi kabisa, an yushraka bihi, kushirikishwa na chochote. Dhambi hii Allah haisamehi. Lakini hapa inabidi uelewe vizuri, hata kama utatubia, hapana, ukitubia unasamehewa. Sije ukaelewa kwamba maadamu mtu alishafanya shirki huko nyuma na Allah anasema la yaghfiru an yushraka bihi, kwa hiyo hakuna msamaha kabisa. Hakuna msamaha kwa yule atakayekufa bila kutubia, kwa sababu mlango wa tauba uko wazi na mlango wa tauba unafuta makosa yote. At-taubatu tajubu ma kana qablaha. Allah ametangaza waziwazi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kwa hiyo shirki ina tauba na inasamehewa endapo mtu atakufa hali ya kuwa ametubia. Tatizo ni yule atakayekutana na Allah hali ya kuwa ana dhambi ya shirki bila kufanya tauba. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Allah hasamehi kosa la kumshirikisha. Wa yaghfiru ma duna dhalik, na anasamehe yaliyo chini ya kosa hilo la ushirikina, liman yasha, kwa amtakaye. Wa arafta min din Allah, na pindi utakapoijua dini ya Allah, alladhi arsala bihi rusula, dini ambayo kwayo amewatuma mitume, min awwalihim nini, wa arafta din Allah, ukaijua dini ya Allah, alladhi arsala bihi rusula, amewatuma nayo mitume wake, min awwalihim ila akhirihim, tangu wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao. Alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin siwahu, dini ambayo Allah hakubali kwa yoyote isiyokuwa dini hii. Allah ametangaza waziwazi ndani ya Qur'an, inna ad-dina 'inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Na kwa mnasaba huu nitoe angalizo. Wakati mwingine tunawasikia baadhi ya ndugu zetu, Allah waongoze, Muislamu kusema dini zote ni sawa. Haya maneno hayasemi Muislamu mwenye kujua akida yake. Unajua dini zote ni sawa, tunayemwabudu ni yule yule. Hapana, tunayemwabudu sisi sio yule anayeabudiwa na wengine. Tunayemwabudu sisi ni yule ambaye walam yakul lahu kufuwan ahad, lam yalid walam yulad, hakuzaa hakuzaliwa, hafanani na yeyote. Sio sawa kwa Muislamu kusema dini zote ni sawa, hapana, kwa aya niliyoitanguliza. Sasa wewe kama una mambo yako ya kimaslahi maslahi, usiusemee Uislamu kwamba dini zote ni sawa. Kwa hiyo sidhani kama haki zinaweza zikawa mbili, haki ni moja tu.
Yaani mwambie mtu kwamba we uko sawa na mimi niko sawa, hali ya kuwa manhaji zenu ni mbili tofauti, aqida yenu tofauti. Sasa zitakuwa aqida ngapi ambazo ni sahihi? Kwa hiyo tuchukue tahadhari ndugu zangu. Haya maneno tunayasikia kwenye vinywa vya watu wengine wanaitakidiwa kuwa ni mashehe, kwenye minasaba mbalimbali wanazungumza. Haya maneno yanapingana na Qur'an. Inna ad-dina 'inda Allah al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Kwa Sheikh akasema alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin siwahu, dini ambayo Allah hakubali kwa yoyote dini nyingine isiyokuwa hii. Wa arafta ma asbaha ghalibu nasi fihi min aljahl, na utakapojua hali ambayo wamepambaukiwa nayo watu hivi sasa katika ujinga, bihadha, wa kulijua hili, ukiyajua hayo, afadaka faidatain, unapata faida kubwa mbili. Faida ya kwanza, alfarahu bifadlillahi wa birahmatihi. Faida ya kwanza, una wajibu wa kufurahia fadla na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ufurahie? Kwa sababu Allah amekujalia kuijua haki. Allah amekuongoza katika haki, kwa hiyo una haki ya kufurahi. Kama qala Allah ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Qul bifadlillah, sema kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, fabidhalika, kwa hayo, falyafrahu, na wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un. Allah anapokuongoza kwa fadhila zake na rehma zake, ukaijua haki, ukawa katika aqida iliyokuwa sahihi, ukawa katika msimamo sahihi, ukawa katika sunna ya Mtume swalla sallam, hii ni fadhila na rehma kubwa Allah amekupa, una haki ya kufurahi. Hiyo ni faida ya kwanza. Wa afadaka aidan, na ukiyajua hayo yaliyotangulia inakupa faida nyingine vile vile, al-khawful azim, inakupa faida ya kuwa na hofu kubwa. Kwa nini uwe na hofu kubwa? Kwa sababu fa innaka idha arafta anna al-insan, kwa sababu pindi ukitambua kwamba mwanadamu yakfuru bikalimatin yukhrijuha min lisani, anaweza mtu kukufuru kwa neno moja tu alilolitoa katika ulimi wake. Waqad yaquluha, na wakati mwingine anaweza mtu kulisema neno hilo, wa huwa jahilun, hali ya kuwa ni jahil, hajui. Fala yu'dharu bil jahli, lakini kwa uzito wa neno lenyewe ikawa usikubaliwe udhuru wake kwamba kwa ujinga. Waqad yaquluha, wakati mwingine anaweza kulitamka neno hilo, wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah ta'ala, hali ya kuwa anadhani kwamba pengine neno hilo linamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama kana yafalu al-kuffar, kama walivyokuwa wakifanya makafiri, hususan hasa hasa in alhamaka Allahu ta'ala, pale atakapo kuzindua akakupa ilham Allah subhanahu wa ta'ala, ma qassa an qaumi Musa ma'a salahihim, yale aliyotusimlia Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wa Musa, ma'a salahihim, pamoja na wema wao, wa ilmihim, na utambuzi wao na maarifa waliokuwa nayo, annahum atauhu qailin, walimwendea mtume wao Musa wakimwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie na sisi tuwe na Mungu mwingine kama ambavyo hawa wenzetu wana waungu wengi. Haya maneno ni maneno hatari sana. Ukisoma habari za Nabii Musa na watu wake na changamoto alizokutana nazo kwa watu wake na miujiza mikubwa mikubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaonyesha kupitia mtume wao, ilikuwa inawatosha waamini. Lakini walijikuta wanasema maneno mazito, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Kisha asema fahina idhin, wakati huo sasa, ya'dhumu khawfuka, itaongezeka hofu yako, wa hirsuka, na pupa yako, ala ma yukhallisuka min hadha, kuyapupia yale yatakao kuokoa na kukusalimisha na haya, wa amthalihi, na mengineyo mfano wa haya. Ndugu zangu, kitu cha thamani unachokimiliki ni aqida yako. Ukiipoteza aqida, hakuna ulichobakisha nacho, hakuna ulichobakia nacho. Kwa hiyo kama kuna kitu kinatakiwa kulindwa sana kwa gharama yoyote ni kulinda aqida yako, kwa sababu ndiyo salama yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lazima uwe na hofu. Allah akikuwafikisha ukaijua haki, kwanza umshukuru, lakini pili uilinde ile haki ambayo Allah amekujalia kuijua, uone kwamba ni tunu, ni zawadi kutoka kwa Allah amekupa, na hakuna kitu kingine mbadala pale utakapokuwa umepoteza hii unachoweza kukifaa, kinachoweza kukufaa. Kisha fakra inayofuata akataja rahimahullahu ta'ala as-sira'u baina ar-rusuli wa a'daihim, vita, mpambano baina ya mitume na maadui zao, ambao maadui zao hapa wanakusudiwa wale wanaokwenda kinyume na da'wa yao waliokuja nayo mitume. Wa'lam, jua na utambue, anna Allah subhanahu min hikmatihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika hikma yake, lam yab'ath nabiyan, hakupatapo kumtuma nabii yoyote, bihadha tauhid, kwa tauhidi hii ambayo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada, illa ja'ala lahu a'daan, isipokuwa alimjalia kuwa na maadui. Kila mtume aliyetumwa na hii da'wa ya tauhid alimjalia maadui, wapinzani. Kuna maneno ameyataja hapa Sheikh Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah, anasema nabaha almuallif rahimahullah, ametanabahisha mtunzi wa kitabu chetu hiki tunachokisoma, fi hadhihi aljumla, katika sentensi hii ipi? Wa'lam annahu subhanahu min hikmatihi lam yab'ath nabiyan bihadha at-tauhid illa ja'ala lahu a'da'an. Anatanabahisha ala faidatin 'azima haythu bayyana anna min hikmati Allahi azza wa jal, amebainisha kwamba katika hikma za Allah annahu lam yab'ath nabiyan illa ja'ala lahu a'da'an, hakumtuma nabii yoyote ila alimwekea maadui, minal jinni wal ins, maadui katika majini na wanadamu. Wadhalik, na hilo si kwa sababu nyingine ila anna wujuda al-adu, ni kwamba kupatikana kwa adui, yumahisul haqqa wa yubayyinuhu, anapopatikana adui inakuwa ni sababu ya haki kupambanuka na kujulikana. Fa innahu kullama wujida almu'arid, kwa sababu mambo yalivyo, kila unapopatikana upinzani, qawiyat hujjatul akhar, Hoja ya mwingine inakuwa na nguvu, kwa sababu watu ndio wanapata kupambanua haki na batil. Wa hadha alladhi ja'alahu Allah ta'ala lil anbiya ja'alahu aidan liatba'ihim. Jambo hili, utaratibu huu, mfumo huu ambao Allah ameujalia kwa manabii kwamba amewawekea wapinzani wao katika dawa yao, vile vile amelifanya jambo hilo kwa kila wafuasi wa manabii na mitume. Kwa hiyo wewe daia usione ajabu kuwa na upinzani katika dawa yako, maadamu ukisimama katika haki, ukasimama katika dawa sahihi ala minhaji nubuwa, lazima upate upinzani. Hii ni sunna ya Allah, ni utaratibu na ni mfumo ameuweka Allah. Fakullu atba'i al-anbiya, wafuasi wote wa mitume, yahsulu lahum mithla ma hasala ma yahsulu lil anbiya, yanawapata mithili ya yale yaliyowapata manabii. Qala Allah ta'ala wa kadhalika, na kama hivyo, ja'alna likulli nabiyyin aduwan, tumemjalia kila nabii awe na adui, shayatin al-insi wal jinn, mashaitani katika wanadamu na majini. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Kwa hiyo hikma ya Allah Jalla wa Ala imepelekea hivyo, ameamua hivyo. Sasa kama ndivyo, ukishajua hivyo, waqad yakunu li a'da'i tauhid, unatakiwa ujue inawezekana wakawa hawa maadui wa tauhid wanayo ulumun kathira, wanazo elimu, wanayo elimu nyingi tu, wa kutubun, wanazo vitabu, wa hujajun, wanazo hoja, kama qala Allah ta'ala, kama anavyotueleza Allah subhanahu wa ta'ala, falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayinat, anasimulia habari za nyumati zilizotangulia zilizopelekewa mitume, pindi walipowaijia mitume wao bilbayinat, kwa hoja mbalimbali zenye kupambanua haki na batil, farihu bima indahum min alilmi, watu wale wakasimama misimamo ya kufurahia yale maarifa walionayo dhidi ya haki waliokuja nayo hawa mitume. Idha arafta dhalik, utakapoyajua hayo, wa arafta anna at-tariqa ila Allah, na ukajua kwamba njia ya kuelekea kwa Allah la budda lahu min a'da, hapana budi itakuwa na maadui, qaidina alayhi, waliosimama katika njia hiyo. Na maadui wenyewe sasa ahlu fasaha, ni watu wenye fasaha kweli kweli, wana uwezo wa kuipambia batili mpaka ikaonekana kama ni haki. Wana fasaha wa ilmin, wana elimu za mijadala na hoja, wa hujajin, wanazo hoja. Ukijua hivyo, falwajibu alaika, sasa wajibu wako we Muislam na hasa daia, an tataallama min dinillah, uisome dini ya Allah, ujifunze katika dini ya Allah, ma yasiru laka silahan, yale mambo ambayo itakuwa ni silaha yako sasa, tuqatilu bihi haulai shayatin, itakayokusaidia kupambana na mashaitani hawa wa kibinadamu na kijini. Hapa Sheikh anakusudia Uislamu hutakiwi kuwa ni mjinga. Unajua katika dini, ndugu zangu, kuna mambo ambayo ni lazima kwa kila Muislamu ayajue. La yasau almuslimu jahlahu, haiwezekani na haitakikani kwa Muislamu kuto kuyajua. Mathalan, we Muislamu kujua itikadi yako, hii ni lazima, na sio lazima uwe shekhe. Wewe kama Muislamu uijue akida yako, wewe kama Muislamu ujue twahara yako, ujue swala yako, ujue vitenguzi vya Uislamu vinavyoweza kukutoa katika Uislamu, uijue shirki, uijue tauhidi, kisha uijue na shirki. Kwa sababu gani?
Bil adadi tatamayazu al-ashya. Ukijua kinyume chake ndio unaweza kupambanua kwamba hii ni sawa, hii ni batil. Kwa pamoja ni lazima usilete maneno ya baadhi ya watu. Unasikia mtu anasema bora mimi nisiyejua. Unajua nyewe mnaojua ndio mtakuwa na maswali mengi. Nani kakwambia wewe ni bora? Wewe utakuwa na maswali mengi. Kwa nini hukujua? Alam yatikum nadhir? Waonyaji hawakuwepo. Na hasa katika zama hizi ndugu zangu, fursa za kusoma zimekuwa ni nyingi kama hivi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anajalia wepesi huu ili tusiwe na hoja mbele yake. Rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Kwa hiyo anasema idha arafta dhalik, ukishajua hayo, wa arafta anna tariqa ila Allah, ukajua kwamba njia ya kuelekea kwa Allah la budda lahu min a'da, hapana ubudi kwamba lazima itakuwa na maadui, qaidina alayhi, wamekaa katika njia hiyo, ahli fasahatin, ni watu wenye fasaha, wa ilmin, wanayo elimu, wa hujajin, wanazo hujja nyingi tu. Falwajibu alayka, inakuwa ni wajibu kwako wewe Muislamu, an tataallama min dinillah, ujifunze katika dini ya Allah, ma yaswiru laka silahan, yale mambo ambayo itakuwa ndiyo silaha yako, tuqatilu bihi haulai shayatin, kwa silaha hiyo utapambana na hawa mashaitan, alladhina qala imamuhum wa muqaddimuhum lirabbik, mashayatini ambao alisema kiongozi wao na mtangulizi wao kumwambia Mola wako azza wa jal, la aqudanna lahum siratakal mustaqim, alisema nitawasimamia katika njia yako iliyonyoka. Atakaa pale katika njia iliyonyoka awasubiri. Thumma laatiyannahum, kisha nitawaendea, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, na nyuma yao, wa an aymanihim, kuliani mwao, wa an shamailihim, na kushotoni mwao, wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi wao ni wenye kushukuru. Sasa inabidi ujikague, adui huyu uko naye mbali kiasi gani, au ndio amekuzingazinga amekuzunguka huku na huku hupumui. Lakini usiogope. Sheikh asema walakin idha aqbalta ala Allah, ukimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wa asghaita ila hujajihi wa bayanatihi fala takhaf wala tahzan. Lakini asema ukimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, wa asghaita ila hujajihi, ukalifungua vizuri sikio lako ukasikiliza hujja za Allah ndani ya Qur'an, wa bayanatihi, na ubainishaji wake, upambanuzi wake, fala takhaf wala tahzan, usiogope na wala usihuzunike. Kwa nini? Inna kaida shaitani kana dhaifa, kwa sababu vitimbi vya shaitan vimekuwa ni dhaifu. Yuridu almuallif rahimahullah an yushajji'a man aqbala ala Allah ta'ala. Anachokusudia hapa Sheikh rahimahullah ta'ala, anakusudia kumshajiisha kila atakayemwelekea Allah, wa arafa alhaqqa, na akaijua haki, bi alla yakhafa min hujaji ahli albatil, kwamba usiogope hoja za watu wa batil, ni dhaifu. Liannaha hujajun wahia, ni hoja nyepesi dhaifu, wa hiya min kaidi shaitan, na hizo ni katika hoja au katika vitimbi vya shaitan. Waqad qala Allah ta'ala inna kaida ash-shaytani kana dha'ifa wa fi dhalik, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema hakika vitimbi vya shaitan ni dhaifu. Wal ammi min almuwahhidin, bado hanakutoa hofu, usiogope utakapomuelekea Allah na ukasimama sawa sawa, Vitimbi na hoja za sheitani na wasaidizi wake ni dhaifu sana. Wal-ammi min almuwahhidin, kwa namna vitimbi vya maadui wa tauhidi na aqida sahihi vilivyokuwa dhaifu, hata mtu wa kawaida, al-ami ni mtu wa kawaida asiyekuwa msomi, minal muwahhidin, lakini mwenye kumpwekesha Allah, yaghlibu alfan min ulamai haulai almushrikin, ana uwezo wa kuwashinda hata watu 1000 katika wanawazuoni washirikina. Na huu ni ukweli, shikamana na dalili tu. Taduru ma'a dalil haithu dar, wewe nenda na dalili tu. Ukielewa dini kwa dalili usipate tabu. Kama qala Allah Ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, wa inna jundana lahumul ghalibun, na hakika jeshi letu au wapambanaji wetu, lahumul ghalibun, hao ndio wenye kushinda. Fajundullahi humul ghalibun, jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala litakuwa ndilo lenye kushinda. Wanashinda vipi? Bilhujjati wal lisan, kwa hoja, wal lisan, na ulimi. Kama annahumul ghalibuna bisayfi wassinan, sio tu hivyo, pia hata katika mapambano jundullah humul ghalibun, ndio wenye kushinda bilhujja, kwa hoja, wal lisan, na ulimi, kama ambavyo vile vile humul ghalibun bisayfi wassinan, kwa upanga na silaha. Anaashiria mtunzi rahimahullahu ta'ala ila anna jundallahi wa hum ibaduhu almu'minun, ambao ni waja wa Allah waumini, alladhina yansuruna Allah wa rasulahu, wale wenye kumnusuru Allah na mtume wake, yujahiduna an-nasa bi amrain, wanapambana na watu kwa mambo mawili. Moja, alhujjatu walbayan, wanapambana na watu kwa hoja na upambanuzi. Wa hadha binisbati lilmunafiqin alladhina la yudhhiruna adawata almuslimin. Anakusudia rahimahullahu ta'ala binisbati lilmunafiqin alladhina la yudhhiruna adawata almuslimin, wale wanafiq ambao ni maadui wa ndani, hawadhihirishi uadui wao moja kwa moja. Fahaulai yujahaduna bilhujjati walbayan, wanafiq wao tunapambana nao kwa hujja na kupambanua mambo. Athani man yujahidu bisayfi wassinan, man yujahadu bisayfi wassinan wa humul mudhhiruna lil'adawati wa humul kuffaru alkhullas almu'linuna bikufrihim. Wa fi hadha walladhi qablahu yaqulu Allahu jalla wa ala ya ayuha an-nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Kwa hiyo Sheikh anabainisha hapa maadui watakuwa namna mbili, ima maadui wa ndani ambao ni wanafiki, hawa tunapambana nao kwa kuwabainishia hujja na kuwasimamishia hujja na adilla katika Qur'ani na Sunna, na kundi la pili ni wale maadui wa waziwazi katika makafiri, hawa ni kupambana nao katika mapambano ya waziwazi kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na masahaba wake. Wa innama alkhawfu ala almuwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silah. Haya maneno ni mazito. Anasema hofu yetu, wasiwasi wetu ni kwa yule Muislamu ambaye anapita njiani hali ya kuwa hana silaha. Ai alkhawfu min a'da'i al-anbiya inma huwa ala almuwahhid alladhi yasluku at-tariqa wa laysa ma'ahu silahun li'annahu laysa lahu ilmun yatasallahu bihi. Hapa silaha inakusudiwa muumini ambaye anaishi mbumbumbu, amechagua kuishi mbumbumbu, hana elimu, manake hana kinga, shubha zitakapokuja zitambeba tu. Ndio maana unakuta baadhi ya Waislamu yasma'u likulli nahiqin, Kila inayopigwa yeye anacheza tu. Kila anayekuja atambeba. Kila kundi litakalotokea yeye anabebwa tu. Kwa nini? Hana msingi wa kumsaidia kupambana kwamba hii ni sawa, hii sio sawa. Ndio asema shekhe, innama alkhawf, hakika si vinginevyo hofu yetu tunayemhofia ala almuwahhid, ni mtu anayempwekesha Allah, alladhi yasluku at-tariqa, lakini anapita katika njia, walaisa ma'ahu silah, hali ya kuwa hana silaha itakayomsaidia. Fayukhsha an yujadilahu ahadu min haula'i almushrikin, inaogopewa akasimamishiwa mjadala na washirikina, fatadhi'u hujjatuhu fayahlak, hoja zake zikapotea akaangamia. Fala budda an yakuna inda al-insan ilmun yadfa'u bihi shubuhat, lazima muislam awe na elimu ya kupambana na zile shubha, wa yufhimu bihi al-khasm, aweze kumshinda mgomvi wake, adui yake. Lianna al-mujadil yahtaju ila amrain, kwa sababu mwenye kujadiliana na watu anahitaji awe na mambo mawili. Moja, ithbatu dalili qawlihi, uwe na uwezo wa kuthibitisha dalili ya maneno yako. Mbili, ibtalu dalilu khasmihi, una uwezo wa kuvunja hoja ya mpinzani wako. Wala sabila ila dhalika illa bima'rifati ma huwa alayhi min alhaq, na hakuna njia itakayokuwezesha kuyajua haya ila uwe unafahamu haki ulionayo uishike kwa dalili, ili anapokuja mtu kukuletea shubha zake unasimama katika haki na unamtosha kwa dalili. Wama alayhi khasmuhu min albatil, ujue pia batili alionayo mpinzani wako, liyatamakkana min dahdhi hujjatihi, uwe na uwezo wa kuvunjilia mbali hoja zake. Kwa hiyo nadhani nisimamie hapa